Sana,
Acha aliangeni achangeni.
asante sana. Moja ya mafundisho ambayo shangazi yangu amenikumbusha hapa, anasema kwamba wako watu duniani, sio tu duniani, wako watu duniani ambao unampa ardhi alime. Amekuja mtu unampa ardhi alime ili apate kuishi yeye na familia yake. Mgeni kaja, umempokea ukamkabidhi ardhi alime apate kuishi yeye na familia yake. Lakini baadaye mgeni huyo baada ya kukaa na kupata nguvu na kuishi na kuneemeka kupitia ardhi aliyopewa, anageuza ile ardhi kuifanya kuwa ya kwake, wakati aliazimwa, wakati alipewa, anageuza ile ardhi kuifanya kuwa ya kwake. Na kama nilivyozungumza kwamba amezungumza shangazi yangu kwamba tulitolea mfano kabila la Waandali, tukiwazungumzia Wayahudi wa michongo michongo, Wayahudi ambao wanachukua ardhi ya watu na kuua Wapalestina na kuua raia wa Gaza kwa sababu ya ardhi. Tukazungumza kwamba Adolf Hitler aliwaua Wayahudi milioni 7 na wengine akawaacha wakiwa hai. Lengo la kuwaacha wale wengine wakiwa hai ni ili sisi baadaye tuje tuwafahamu Wayahudi tabia zao. Na sasa hivi tunavyozungumza, mnafahamu sasa Wayahudi ni watu wa aina gani. Nimeshafahamu, nishawaambia muda mrefu sana kwamba ndio wanaomiliki pesa, ndio wanaomiliki uchumi wa dunia, ndio wanaomiliki viwanda vya kuunda silaha, wanamiliki mambo mengi sana ya hovyo. Waitwa Wazayuni. Lengo lao ni kupachika vibaraka duniani kote. Wao ni wachache. Uchumi wa dunia ama hii dunia inaendeshwa na watu ambao ni wachache. Ndio maana Umoja wa Kimataifa umepiga kura za kuitaka Israeli iache vita, lakini imeshindikana. Ukapiga kura mara ya pili kuitaka Israeli iache vita, lakini imeshindikana. Mashirika mbalimbali yenye nguvu duniani yamepiga kura kuitaka Israeli iache vita, lakini imeshindikana. Ni kwa sababu moja. Umoja wa Kimataifa, mfadhili mkubwa wa Umoja wa Mataifa ni Marekani. Wanaoendesha uchumi wa Marekani ni Wayahudi kwa asilimia kubwa. Sasa hivi unazungumza kitu ambacho watu 22,000, 23,000 wamekufa ndani ya Gaza. Dunia ipo kimya. Tunazungumza mambo ya 70% ya Gaza imeharibiwa vibaya mno, imepigwa vibaya mno, 70% ya Gaza. Tunazungumza mpaka sasa nchi ambayo ina jeshi la wanajeshi 600,000, Israel ina wanajeshi 600,000 wako vitani na kundi la watetezi, kundi la wanaharakati ambao ni Hamasi, ambao Hamasi wapo kama 30,000 mpaka 60,000. Lakini taarifa ambazo amenipa Fahadi, rafiki yangu Fahadi kutoka Dubai, ameniambia hapa sasa hivi muda si mrefu hapa, Fahadi ameniambia kwamba Wagner wameshaingia ndani ya Gaza. Taarifa hizi hazijathibitishwa. Ama BRICS, kama BRICS wapo Mashariki ya Kati. Dunia ipo Mashariki ya Kati. Iran ameshatuma meli zake za kivita ndani ya ukanda wa Bahari Nyekundu. Iran ametuma meli zake za kivita ndani ya ukanda wa Bahari Nyekundu. Na pia vile vile unaambiwa kwamba Urusi, Wagner wameingia Gaza kinyemela nyemela, kimya kimya, kwamba Urusi anataka waadhibu kwa sababu Uingereza na Marekani na mataifa mengine wako vitani dhidi ya Wahuthi. Wahuthi wazee wa kazi wa Yemen, ama waasi wa Yemen, ama ndo kikundi ambacho mpaka sasa hivi kinaongoza Yemen. Lakini kuna wapiganaji wameonekana ndani ya Gaza, muonekano wao kama ni Hamasi. Kwa muonekano wao ni kama ni Hamasi. Kwa sababu lengo kubwa pia Urusi na Iran na China Wanajaribu sana kusaidiana chini kwa chini ili kumdhoofisha Marekani, ili kuidhoofisha Israeli, ili kuidhoofisha Uingereza. Mambo ni mukide mukide, yaani mambo ni ya moto, yaani mambo ni magumu, na dawa ya moto ni moto. Wameamua kumalizana, wameona njia pekee ya wao kumaliza tofauti zao ni kupitia vita. Njia pekee ya wao kumaliza tofauti zao, wameona bora wakunjane, washikane mashati, wauane. Natamani sana vita vingeisha jana. Napenda amani duniani, lakini sina uwezo mimi. Nipo kijijini na shangazi yangu hapa, tupo tunaangalia tu uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uhai kwa muda huu mchache ambao tutakuwepo duniani. Kwa tupo kijijini huku tunafurahia majala na majalia na shahada na shahadia na hidaya mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu basi ameamua kutupa. Na mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya nimekuja kijijini kabisa nipate wasaa siku angalau 10 15 basi ya kuweza kusurvey na kuangalia asili yangu, pamoja na kuzungumza mambo ya kale sana, mambo yaliyopita, ili niweze kuwa na kumbukumbu sahihi, nisije kuwa mjinga kama wajinga wale wengine. Tukumbukeni nyumbani kwetu, tukawasalimie ndugu zetu, shangazi zetu, mama zetu wako vijijini wanatusubiri sana kwa hamu sana, tukapate baraka ama baraka kutoka kwao na kwa Mwenyezi Mungu. Naomba nirudi nyuma kidogo. Israeli imetangaza kwamba kwa mwaka 2024 ni mwaka wa kutembeza kichapo. Utakumbuka uchambuzi wangu wa mwanzo mwanzo kabisa, niliwaambia mpango wa Israeli ni kuwafuta Wapalestina wote. Mpango wa Israeli ni kuwaondoa Hamasi ndani ya Gaza. Nikawaambia mfumo wa dunia wa sasa hauwataki Hamasi, ila uwepo wa BRICS, uwepo wa BRICS, uwepo wa Marekani umesababisha majanga duniani. Uwepo wa BRICS, uwepo wa Marekani, uwepo wa Umoja wa Ulaya umesababisha majanga duniani. Vita hivi vinavyoonekana vinaendelea Mashariki ya Kati ni wao wenyewe, ni Marekani, Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi, dhidi ya China, dhidi ya Iran. Wanaumia watoto na wakina mama ndo wanaoumia. Gaza imeshapondwa pondwa, Gaza imeharibika vibaya, Gaza imeisha. Lakini wazee wa kazi kazi, nazungumzia Hamasi, mbali na kwamba ni wachache, hawajakata tamaa. Lakini ndugu yangu Fahadi kutoka Dubai, nikwambie tu kwamba yako makundi 12 ya kujihami Mashariki ya Kati, ndani ya Israel, ndani ya Palestina, ndani ya Gaza. Yako makundi karibia 6 ndani ya Gaza. Kuna makundi uvaaji wao ni kama Wagner. Lakini pia Wagner vile vile huwezi kuwatambua. Huwezi kuwatambua. Vita vimekuwa ni vikubwa. Hasa ngoma ipo Yemen. Yemen anapambana na Marekani. Yemen anapambana na Uingereza na mataifa mengine ambayo yameamua kujiunga kulinda Bahari Nyekundu, ambayo ndo njia pekee yenye uwezo wa kupitisha njia pekee yenye uwezo wa kupitisha mafuta na bidhaa mbalimbali. Uchumi wa dunia unayumba kwa sababu ya vita vya Mashariki ya Kati. Mafuta yanapanda bei kwa sababu ya vita Mashariki ya Kati. Watu wanakufa kwa sababu ya Mashariki ya Kati. Marekani aliamua kuchukua jukumu la kuwatafuta wengine wakaungana ili kuweza kulinda meli ambazo zinapita Mashariki ya Kati. Maana ni kwamba Wahuthi wameingia vitani. Na mpaka sasa hivi Wahuthi wanashambulia kila meli inayopita Mashariki ya Kati pale katika Bahari Nyekundu. Kila meli inayopita katika Bahari Nyekundu inashambuliwa. Na mpaka sasa hivi ni vita, ni vita, vita kati ya Wahuthi na Marekani na washirikina wake ama na washirika wake. Ni vita. Shughuli ni pevu. Mambo bado ni yente yente. Bado mambo ni magumu. Hali bado ni tete. Natamani sana mimi ningeenda, ningekuwepo huko nikamaliza vita. Lakini mimi ni nani leo? Sina nguvu hizo. Sina uwezo huo.
Natamani sana kuwe na amani duniani kote, lakini mimi ni nani leo? Mimi ni Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, niko kijijini huku nyumbani kwetu, ndiko nilikotokea, ndiko nilikotokea wazazi wangu wote kwa ujumla wake. Nimekuja angalau kidogo kusuza macho na kupata tiba ya mwili. Chakula cha asili ndo tiba ya mwili kwa ujumla wake. Wakati mwingine unaenda kijijini kula vyakula vya asili ili upate kuwa sawa kimwili. Nawashukuruni sana wote ambao mnaendelea kutufuatilia, wote ambao mnaendelea kutuunga mkono, wote kupata taarifa na maarifa. Lakini bado pale Mashariki ya Kati ni kindumbwe ndumbwe chalia. Bado ni kindumbwe ndumbwe chalia. Wahuthi wamechafuka, Hamas wamechafukwa, Israel wamechafukwa, bado ni kimbembe ngulumbembe. Tumwamini nani? Tumuheshimu nani? Tushike lipi? Tuache lipi? Wameamua kumalizana, lakini bado Wahuthi, mbali na kwamba ni bajeti yao ni ndogo, ila wana uwezo, wana moyo wa kupambana. Kumbe wakati mwingine vita sio lazima uwe na silaha nzito nzito. Vita sio lazima uwe na madege makubwa. Vita sio lazima uwe na manyuklia. Wakati mwingine vita ni moyo wako wewe na kile unachokipigania. Unapigania nini? Ila kumbuka, sio kila vita vinahitaji upigane. Sio kila vita vinahitaji upigane. Asanteni sana. Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko duniani ni amani, amani kama mbinguni. Lakini nashangaa sana, amani hiyo ipo mbinguni peke yake. Huku duniani hakuna amani. Watu wamejaa roho mbaya, watu wamejaa ubinafsi, watu wamejaa chuki, watu wamejaa kila aina ya karaha. Ni vurugu, yani vurugu mechi. Asanteni sana ndugu zangu wa Kurungwa.